Karibuni tena kwa tafakari, na hii ni sehemu ya 5 ya tafakari yetu ya jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kichwa cha habari cha tafakari ya leo kinasema, Yesu alijiita nani? Katika tafakuri iliyotangulia tulitafakari majina zaidi ya 40 aliyopewa Bwana wetu Yesu Kristo na wengine, ikiwa ni pamoja na Mungu Baba. Kisha baada ya kutafakari majina yale, tuliuliza kati ya majina hayo ni jina lipi la mamlaka alilopewa Bwana wetu Yesu Kristo ambalo ni jina kuu linalotikisa misingi ya mbingu, dunia na chini ya ardhi. Lakini tuliona vile vile kwamba sio majina hayo tu kati ya majina mengine ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwani kuna na mengine aliyojiita yeye mwenyewe. Katika tafakari ya leo tutatafakari majina hayo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alijiita mwenyewe, hasa kauli zake za mimi ni. Yesu alisema mimi niko, na hii tunaisoma katika Yohana sura ya 8 mstari ule wa 58. Tuliona Yesu alitumia kauli hiyo ambayo Mungu Baba naye aliitumia pale alipokutana na Musa katika kichaka kinachowaka moto, ambapo Mungu alisema mimi niko ambaye niko. Hiyo inapatikana katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Akamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli mimi niko. Na hilo lilikuwa ni jibu la Mungu kwa swali ambalo Musa alimuuliza. Nikienda kwa wana wa Israeli wakaniambia jina la Mungu uliyekutana naye ni nani, nitawajibuje? Hapa utaona Musa hakupenda kumuuliza Mungu moja kwa moja kwamba hivi wewe unaitwa nani? Akatumia njia ya kuzunguka zunguka, na Mungu akamwambia mimi niko ambaye niko. Na Yesu anatumia kauli hiyo hiyo katika Yohana 8:58 ambapo anasema kabla ya Abrahamu kuwako mimi niko. Yesu alijiita pia mkate wa uzima, na hii tunaipata katika Yohana sura ya 6 mstari wa 35. Alisema hivi, mimi ni mkate wa uzima. Alisema mimi ni nuru ya dunia, au mimi ni nuru ya ulimwengu. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yesu alijiita pia mlango, kama tunavyoweza kusoma katika Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Anasema hivi, mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa, ataingia na kutoka na kupata malisho. Yohana sura ya 10 mstari ule wa 9. Sasa ukisoma mstari ule wa 7 kabla ya huu wa 9, tunaona kwamba Yesu anasema vile vile kwamba yeye ni mlango wa kondoo. Anasema hivi, kweli nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Sasa ukisoma katika ule mstari wa 10, unaona Yesu anajiita tena jina jingine. Anasema hivi, mimi ni mchungaji mwema. Yohana sura ya 10 mstari ule wa 11, sio mstari wa 10. Kisha katika sura ile ya sura ya 11 mstari wa 25, Yesu anajiita pia jina jingine. Anasema mimi ni ufufuo na uzima. Ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 6 utaona Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu alijiita yeye ni njia, akajiita pia yeye ni kweli, na pia akajiita yeye ni uzima. Ukisoma sura ile ya 15 mstari wa kwanza, Yesu anasema, mimi ni mzabibu wa kweli. Sasa mbali na kauli za mimi ni ambazo tunaona Yesu anajitambulisha, kuna majina mengine ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alijiita kwa kauli nyingine za moja kwa moja. Kwa mfano, ukisoma Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 20, Yesu anajiita mwana wa Adamu. Yesu alijiita pia bwana harusi, ambapo hiyo inapatikana katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 15. Yesu alikuwa akijibu swali ambalo aliulizwa na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Hawa walimwendea Yesu wakamuuliza, na ipo katika mstari ule wa 14, sisi na Mafarisayo hufunga mara nyingi, mbona wanafunzi wako hawafungi? Sasa Yesu katika ule mstari wa 15 ambapo tunaona anajiita bwana harusi, alisema hivi: je, walioalikwa harusini hutakiwa kuomboleza wakati bwana harusi yupo pamoja nao? La hasha! Lakini wakati utafika ambapo bwana harusi ataondolewa kati yao. Wakati huo ndipo watakapofunga. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anajiita bwana harusi. Ukisoma Yohana sura ya 18 mstari ule wa 37 utaona kwamba Yesu alijiita mfalme. Biblia inasema, hapo Pilato akamwambia, basi wewe ni mfalme? Na Yesu akamjibu akamwambia, wewe umesema kwamba mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, yaani kwa ajili ya ufalme, na kwa ajili hiyo nimekuja ulimwenguni kuwaambia watu juu ya ukweli. Kila mtu wa ukweli hunisikiliza. Yohana sura ya 18 mstari wa 37. Bwana wetu Yesu Kristo alijiita pia mwalimu, na hii tunaisoma katika Yohana sura ya 13 mstari wa 13. Alisema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vyema kwa kuwa ndimi. Anasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vyema kwa kuwa mimi ndimi. Kisha akasema katika mstari ule unaofuata, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha ninyi miguu, nanyi pia mnapaswa kuoshana miguu. Sasa hapa utaona Yesu anasema kabisa kwamba ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu. Kwa hivyo basi tunaona kwamba Yesu anajiita mwalimu na pia anajiita Bwana. Yohana 13:13. Sasa wapinzani wa imani yetu wanasema Yesu hajawahi kujiita Mungu, lakini Yesu aliutambulisha uungu wake kwa kauli zake. Kwa mfano, Yesu alijiita mimi niko, yaani aliyekuweko kabla ya Ibrahim. Kauli hiyo ni ile ile alijiita Mungu. Kwa hiyo tunaona Yesu anajitambulisha uungu wake. Alijiita pia katika Yohana sura ya 10 mstari wa 30, mmoja na Baba. Anasema mimi na Baba tu umoja. Yohana 10 mstari ule wa 30. Kwa hiyo Yesu anajiita mmoja na Baba. Basi hizo ndizo kauli za Yesu mwenyewe akijiita yeye ni nani. Sasa tofauti na Bwana wetu Yesu Kristo, sisi pia tunajiita majina mengine hasa ya sifa yetu. Lakini ukiangalia vizuri utagundua kwamba mengi ya majina tunayojiita wenyewe, majina ya sifa, basi ni ya sifa mbaya. Kwa mfano, utasikia mtu akisema mimi ni mkorofi sana, au anasema mimi ni mbaya sana, usicheze na mimi, au mimi sio wa mchezo. Na wengine wanasema mimi ni mnyama, yaani mtu anapenda kujifananisha na wanyama. Sasa ukitaka kujua mimi ni nani, mtu anasema ukitaka kujua mimi ni nani, hebu nichokoze, nitakuua sasa hivi. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu anajiita muuaji. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alijiita majina ya sifa njema. Alisema mimi ni mchungaji mwema. Tena anajiita mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mathayo 11:29 mpaka 30. Lakini unakuta sisi tunajiita wakatili. Utamsikia mtu akisema mimi ni mkatili wewe. Siku za karibuni pia tumeona wale wanaojiita jina la sifa kwa maslahi yao. Je, umewasikia watu wakisema mimi ni Mkatoliki? Lakini ukiangalia vyema utagundua kwamba sio Wakatoliki, lakini wanatumia jina hilo kwa maslahi yao. Wakati mwingine kuna kiongozi mmoja aliwaita malofa, kwamba ni njaa tu zinazowakabili, basi wanajiita hata jina la Mkatoliki ili tu wakidhi maslahi fulani. Lakini ukiangalia wanavyotembea, hawatembei kama Wakatoliki. Ukiangalia wanavyovaa, hawavai kama Wakatoliki. Wengine wanavaa rozari ili kufanania Ukatoliki, lakini Wakatoliki hawavai rozari na kuonekana kwa nje. Wakatoliki wanaheshimu sana rozari, kwa hiyo wanazitunza katika mifuko yao. Sasa hawa unaona wanaimba mapambio hata yasiyokuwa ya Kikatoliki, hawajui hata sala za Kikatoliki. Kwa mfano, ukiwauliza kanuni ya imani yetu ni ipi, hawaitambui, lakini wanajiita Wakatoliki wakereketwa. Kumbe hawa ni Wakatoliki wasio. Lakini kitu nilichojifunza ni kwamba kumbe kuitwa au kujiita Mkatoliki ni sifa kubwa sana. Basi na tuwe Wakatoliki kweli kweli. Sasa basi tutaendelea na tafakari yetu ya kuling'amua jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo kwalo kila goti litapigwa. Tumsifu Yesu Kristo.